Nchini Marekani, Kuna mwana mama mmoja pengine mlishawahi kumsikia, anaitwa Marie Van Brittan Brown.
Aha. Mhm.
Huyu mama amefanya mapinduzi makubwa sana kwenye masuala ya home security.
Mhm.
Yeye ndo alikuja na invention ya modern home security systems.
CCTV.
Hii mifumo ya kisasa ya ulinzi nyumbani ikiwemo CCTV.
CCTV.
Na yeye ndo alikuja na CCTV. Ndio hiyo nakwambia modern home security.
Modern. Mm.
Kwa sababu mwanzo home security ilikuwepo, lakini yeye alikuja na video.
Mm.
Tunaelewana sijui?
Yeah, nishakuelewa.
Na yeye mfumo wake, huyu mama yeye alikuwa ni nurse. Amefanya nurse kwa miaka mingi sana, kwa sababu invention amefanya akiwa na miaka 40 kwa kusaidiana na mumewe ambaye alikuwa ni technician.
Do. Mm.
Mumewe alikuwa ni technician wa mambo ya electronics haya. Kwa hiyo hao walikuwa wenyewe wanakaa kule Queens, Marekani, New York pale, Jamaica, Queens, Jamaica, New York.
Mm. New York. Mm. Mm.
Na kutokana na kazi zao walikuwa wanapiga sana shift za usiku. Sasa huyu mama akawa anaona usalama wa nyumba yake unakuwa mdogo, kwa sababu mara nyingi unakuta usiku mmeo amekwenda na yeye amekwenda kwa nurse night shift, mmeo amekwenda night shift kwenye electronic company.
Mm. Mm. Hapabaki mtu pale.
Kwa hiyo pakawa pako idle. Kwa hiyo mama akati na umri wa miaka 40 ndo alikuja na mfumo ambapo ulikuwa una sliding camera, una peepholes. Peepholes ni kwenye milango unakuta kuna sehemu za kuchungulia zile.
Mm. Mm.
Yenyewe ilikuwa na peepholes 4, ilikuwa ina microphone pamoja na monitors ambazo zilikuwa zinakuwa monitored kupitia TV. Na yeye mwanzo alifunga nyumbani kwake for domestic uses only, kama sehemu ya kuweka ulinzi nyumbani kwake, kwa sababu hilo eneo nakwambia la Queens, Jamaica, kuna uhuni wa hali ya juu, yani kuna magenge sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo imagine mwaka 1966 alichokigundua huyu mama ndio leo mimi na wewe tunanufaika, tunawekea majumbani kwetu, maofisini, katika tunasema modern world, katika maeneo ambayo kuna maendeleo, lazima utakuta mfumo wa CCTV umefungwa.
Mm. Mm. Barabarani.
Mwaka 1966.
66. Yes. Ila patent akapata 69. Ile patent kwa maana uthibitisho ule wa ugunduzi ule akapata 69.
Mm.
Kwa hiyo utaona
CCTV kamera za kisasa hizi za sasa hivi tunazotumia.
amekuwa nesi miaka 40, lakini amekuja kutoka kwa kufanya invention, ugunduzi wa CCTV.
Hivi hiyo imemlipa?
Kwa hiyo mpaka kesho wanachukua hela. Yeye alifariki akiwa na umri wa miaka 76, ila wanaye wawili bado wanapata hela, wananufaika kupitia hiyo patent. Kwa hiyo wewe ambapo hapo ulipo sasa hivi, hapo sio mwisho wako, pengine kuna makubwa yanakusubiri.
Tuendelee kugundua jamani.
Jioni ya leo.